Inamaanisha kwamba yani wewe haunishtui. Ni Kichina. Karibu sana, hii ni Aklal TV inakuletea vitu vikubwa sana, nikiwa mimi Sabe Kichaa Lunatic Man. Mkubwa jinga kaka aka Funny Boy. Sasa unabana unyowi nywele sitaki kuimba. So nimekuja kwenu leo kujitambulisha, nikikwambia kwamba jipanguse, unasema ra tena ra. Nikiwa mimi ni comedian maarufu sana, nimekuja kwenu jipanguse ra tena ra. Mnanipokea jamani, mimi ni wa kwenu. Jipanguse ra tena ra, mavumbi yote yale ya uadui mbavu, jipanguse mavumbi yote. Basi nikiwa nakwambia kwamba ni Sabe Kichaa, niko maeneo fulani hivi kwenye mito mito, unaona kama kuna maji kwa kule mbele. Jamani, mtayaona kweli jamani? Hamwezi yaona. Niko mahali pazuri. Hapa ndo ninapotaka kuanzia, lakini nikikwambia kwamba niko na mwenzangu mwingine na nitakuwa na wenzangu wengine, tukiimba, tukikuchekesha, tukija kwako kwa kufurahisha na kukuburudisha wewe shabiki wa ukweli. Kauli za zamani. Shabiki wa kweli lazima mjue mtu ambaye anamsupport ni wa aina gani. Na siku hizi ni kusapotiana. Mambo ya ushabiki au ni mambo ya sijui nini nini, ndio tunaleta huko mambo ya uvyama uvyama tena huko. Unasikia kule wanasema kwamba eti oh, Dingile kapita, lakini eti kuna mkono sijui bao la kete. Bao la kete nini? Wazee sasa hivi hawachezi bao la kete. Bao wanacheza kule na wanakunywa na kahawa. Wameshakunywa kahawa. Kwa hiyo hicho kilichotokea, kubaliana. Kuna watu wengine waliona wazee wakinywa kahawa na wenyewe wakaiga ile kahawa kuinywa, basi ikatokea kwamba wote wameshirikishana katika kimoja cha kinywaji cha wazee. Wameelewa kinywaji cha wazee ni kahawa. Wewe huwezi eti ruhusu mtu mwingine kuchukua nchi wakati unajua kabisa unao uwezo wa wewe kuifikisha nchi na una nia nayo, ulishaanza nayo. Unamkabidhi mtu mwingine, unakuwa kama una akili kidogo, lakini una akili. Tuseme ukweli, una akili, lakini fikiria basi zaidi. Hala. Hata kama imetendeka hayo, wamejiamini, ndio maana wakafanya hayo. Sema asante Mungu. Na kama vile hata kama si kwa nia nzuri, basi kwa nia mbaya, lakini jamani, Mungu si ameshayaona hayo yanafanyika. Sema asante Mungu. Ai, unatakiwa useme hivyo. Nikiwa mimi naitwa tena kwa jina lingine la Pastor Rasta aka 3 Dread 2 Dread 1 Dread, ni mimi mwenyewe Sabe Kichaa kujia kwako nakwambia kwamba nataka kukiwasha Aklal TV. Bwana, leo Aklal changu ni hichi hapa kimoja. Uchafu kila mmoja anakuwa nao na wa aina tofauti tofauti, ila uchafu ambao siupendi jamani, afadhali wa mdomoni, hata atakula PK utaisha harufu. Ule uchafu mwingine wa ndani, nguo za ndani ni mbaya. Jamaa mmoja alizimia. Sijui marafiki zake nini wamperue perue muni, wamuogesha jamaa, wamwage maji ya baridi. Afadhali ya cha. Nitokea vitu vingine wewe. Muni kumbe hata akiendaga chooni sijui aonagi maji. Hata magazeti hayaoni. Hata magunzi. Sasa zamani hizo. We kuna we hata tabia za mbwa hajui. Unamaliza unajisuta. Brrr, sasa hiyo baba hivyo utakuwa ni jiwe. Haya ni jiwe. Kuna radeki wala. Hey, sasa afadhali ya Masela, mamanzi. Mwanamke akiwa na uchafu akitoa nguo ya ndani kama ni chafu, lazima itoke na harufu. Na hiyo harufu kwa mfano tu ni ile inaletaga mzozo wa mama na mtoto. Ukishasikia tu jirani yako mtoto anang'ang'ania chakula hichi na mama anasema ni hichi. Na umeona mama fulani anapika ugali wa mlenda. Kaingiza ndani ametenga. Kwa nini lakini mtoto anabishana na mama yake? Mama, ule wali uko wapi? Jua amevua nguo ya ndani jamani, kaianika sehemu mbaya. Sasa si unajua ilikuwa ni chafu na ule uchafu unatoa. Hey, tuongee ukweli bwana. Ala? Sabe Kichaa ndo mimi naongea. Hey. Oho, mimi ndo hivyo tulivyo. Sasa ni mimi ni Sabe Kichaa, nimeanza kuja kwako kujitambulisha. Aklal TV kwa YouTube inafanya makamuzi ya ukweli. Basi tutakuwa mimi na John Kajembe na pia tutakuwa na mtu mwingine mwingine na mwingine na mwingine, na pia na wataona mengi na mengine na mengine, na utatupenda zaidi. Leo tunakwambia kwamba karibu sana Aklal TV iko YouTube.
Unaelewa bwana? Na nyimbo kuhusu watu wachafu. Nguo za ndani vua ufue, tena naweke o, naweke omo. Ah, kwanza hata hii kampuni jamani tunayoisifia hapa leo hii tunaipa promo. Ikiweza kutuelewa basi sinaweza ikatufanyia kazi na sisi tukaweza kufahamika zaidi. Tusapotiani basi. Alafu kama unaona haijafanya hivyo, hebu waulizeni hivi nyie Omo mna akili? Tumetaka sisi sasa kudhaminiwa huko. Nguo za ndani vua ufue, tena naweke o, naweke omo. Na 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 we, naweke o, naweke omo. Ya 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 ya, pikicha tena usugue, suuza na itakate. Ayayaya, naweke omo. Afu we meho mbwa. Mwa mwa nini? Jinga kabisa. Jamani baini samanini nuka nikera. Mwa meho mbavu. Shenzi tight masamsing. Namtukana. We shenzi. Mbwa. Ai, kumbe ni ndege, ndege we. Aye, unaona? Mwa! Kwenda huko. Nitakusemea kwa dingi wewe. Hey. Tunaingiliana kambini. Mimi nafanya mambo yangu hapa nawaambia wananchi. Hivi ale ni alinielewi. Jinga, shenzi, bye. Akla TV karibu sana jamani. Tuko pamoja, ni Sabi Kichani mimi mwenyewe. You can see me every time.